Fans of Singida Big Star, they are asking us about the international player like Bruno Gomes, Peterson Cruz. Where are they?
It was very unfortunate that Peterson Cruz, he has decided to go back with his family to Brazil. Then Bruno has just recovered from a lung infection. Dario had an injury on the leg. And unfortunate, of course, because journalists, they are always insinuating something. But it was unfortunate that it came all together. Injuries and illness. And that was the problem with them. The two have started this week training and they will be tomorrow in the selection.
Transfer window is now around the corner. How about the plan?
Of course, when you are a team and you have aspirations, and what we want is on the end of the season, we are already good situated on the fourth position. And then when you are on the fourth position, that means that you can take part on international competitions. And we are trying our best to sustain, to maintain that position, or to step up, of course. Beside that, when there a transfer window is coming up, then we are looking, we know also our weaknesses, our positions, we have to strengthen the team. And we are busy with that. And when there is internal, not taken official decision about which players should come, then I don't think it is right to talk about that now. If internal is not taking the decision to bring that out. But we are planning, of course, to strengthen our team. When you have an opponent to play, then first of all, you prepare yourself and watch some matches from them, that you know the style of play, that you know the strong and the weak points. But when the day is there and you have to play your match, then everybody can have his tactics. But what I know from football is that you can plan and you can, maybe you can play in a kind of style of game. But the most important thing is that the players are ready for 100 messages. Yeah, I think we have trained very well. What we are doing, the boys, they know what they have to do. We want, after the match tomorrow, we want our 30 points. And that means we have to go all out for the victory. But there is also an opponent playing, and they are also preparing for this match. Football in general is unpredictable. If you saw Yanga against Ihefu, that is what I mean. If you have that spirit, that fighting spirit every match, and you show that you really want to win, you can beat everybody.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo mwingi wa rehema. Pili, tunaheshimu Coast ni timu nzuri, ina experience, lakini sisi tumejipanga na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho. Wachezaji wana morali, wako vizuri kiakili na kuna wachezaji walikuwa wanaumwa, sasa hivi wamesha recover. Kwa hiyo tupo tayari kwa sababu ya mapambano kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu kesho ndio mchezo wa mwisho kuweza kumaliza hii ungo ya kwanza. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa sababu ya kupambana kwa sababu ya mchezo wa kesho. Na tulijiwekea malengo sisi kama wachezaji tusiweze kupoteza game yoyote ambayo iko nyumbani. Na tupo tayari na Coast wajipange kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupo vizuri kwa sababu ya mchezo wa kesho.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Kiukweli kwanza nashukuru sana support ya mashabiki, na sisi tupo pamoja na wao kwa sababu wanapambana kwa ajili yetu na sisi tunapambana kwa ajili yao. Kesho kwa uwezo wa Allah tutapambana ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wote. Tunaomba waje kwa wingi na support yao iwe kwa wingi, na sisi tutapambana mpaka mwisho.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata pointi tatu. Kila jambo linawezekana.
Na asante sana.
Yeah.